Gani mpenzi mtazamaji, na hii ni taarifa ya habari kutoka SI News TZ. Msomaji wako ni mimi Samueli kutoka studio zetu Tanzania. Kiev. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameonya kwamba vita vimerejea nchini Urusi baada ya shambulio la ndege isiyo na rubani katika mji mkuu wa Moscow. Bwana Zelensky alisema mashambulizi dhidi ya eneo la Urusi ni mchakato usioepukika wa asili na wa haki kabisa wa vita kati ya nchi hizo mbili. Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema ndege tatu zisizo na rubani za Ukraine zilidunguliwa siku ya Jumapili na mbili zilianguka kwenye ofisi zikiwa kazini. Uwanja wa ndege wa Vnukovo kusini magharibi mwa katikati mwa jiji pia ulifungwa kwa muda mfupi. Shambulio la ndege zisizo na rubani alfajiri ya Jumapili ni la hivi karibuni zaidi ambalo Moscow ililaumu Kiev. Na katika hotuba yake ya video siku ya Jumapili kutoka mji wa Ivano Frankivsk magharibi mwa Ukraine, Bwana Zelensky alisema kuwa Ukraine inazidi kuimarika. Leo ni siku ya 522 ya kile kilichoitwa operesheni maalum ya kijeshi ambayo uongozi wa Urusi ulidhani ingedumu kwa wiki kadhaa, alisema. Taratibu vita inarudi katika eneo la Urusi kwa vituo vyake muhimu na kambi za kijeshi, na huu ni mchakato usioepukika wa asili na wa haki kabisa. Mashambulizi ya ndege zisizo na rubani kama hizi pia ni fursa kwa rais huyo kuhutubia wakazi wa Urusi ambao wengi wao wanaonekana kuamini uvamizi wa Moscow ni wa haki. Islamabad. Takriban watu 44 wameuawa katika mlipuko uliotokea nchini Pakistan wakati wa maandamano yaliyoandaliwa na chama cha Kiislamu. Zaidi ya watu 100 pia walijeruhiwa katika mlipuko huo uliotokea kaskazini magharibi mwa wilaya ya Bajaur ambapo chama cha Jamiat Ulema el Islam Fazl kilikuwa kikifanya mkutano. Polisi waliambia shirika la habari la BBC kwamba wamepata ushahidi ulioonyesha kuwa mlipuko huo ulikuwa wa shambulio la kujitoa mhanga. Shughuli za uokoaji zimekamilika na wote waliojeruhiwa wamepelekwa hospitali, maafisa walisema. Maafisa wameonya kuwa huenda idadi ya vifo ikaongezeka zaidi, kwani watu 15 wako katika hali mbaya. Sababu ya shambulio hilo bado haijabainika. Vikosi vya usalama vimezingira eneo hilo na uchunguzi kuhusu mlipuko huo unafanyika. Mamia ya watu walikuwa wakihudhuria mkutano wa wafanyakazi wa JUIF siku ya Jumapili katika mji wa Khali katika wilaya ya Pakistani ya Bajaur katika mpaka na Afghanistan. Picha zilionyesha mamia ya watu wakiwa wamekusanyika chini ya dari wakati mlipuko huo ulipotokea karibu na jukwaa. Mtu mmoja aliyeshuhudia alisema hema hilo liliporomoka na kuwanasa watu waliokuwa wakijaribu kutoroka. Copenhagen. Denmark inafikiria kupiga marufuku maandamano yanayohusisha kuchoma Qur'ani na maandishi mengine ya kidini juu ya usalama na wasiwasi wa kidiplomasia. Wizara ya mambo ya nje ya Denmark ilisema wakati kulinda uhuru wa kujieleza ni muhimu, maandamano kama hayo yanawahusisha watu wenye msimamo mkali na kuwa tishio la usalama. Copenhagen inaangalia njia za kisheria kuingilia kati katika hali fulani, ikiwa ni pamoja na maandamano nje ya balozi. Waziri mkuu wa Sweden pia alisema kazi ya mchakato kama huo imeanza huko. Nchi zote mbili za Skandinavia zimekuwa chini ya shinikizo katika wiki za hivi karibuni baada ya mamlaka kutoa ruhusa kwa mfululizo wa maandamano yenye utata ambapo kitabu kitakatifu cha Uislamu kiliharibiwa na hivyo kuzua mvutano wa kidiplomasia na mataifa kadhaa yenye Waislamu wengi. Katika taarifa yake, Wizara ya Mambo ya Nje ya Denmark ilisema inataka kuchunguza kuingilia kati baadhi ya maandamano ambapo nchi nyingine, tamaduni na dini zinatukanwa na ambapo hii inaweza kuwa na matokeo mabaya kwa Denmark, ikiwa ni pamoja na masuala ya usalama. Lakini serikali ya Denmark ilisisitiza uhuru wa kujieleza ni thamani ya msingi na mabadiliko yoyote lazima yafanywe ndani ya mfumo wa uhuru wa kujieleza unaolindwa kikatiba na kwa namna ambayo haibadilishi ukweli kwamba uhuru wa kujieleza nchini Denmark una wigo mpana sana. Abuja. Gavana wa jimbo la Kaskazini Mashariki La Adamawa nchini Nigeria ametangaza amri ya kutotoka nje ya saa 24 kufuatia uporaji wa maduka ya vyakula na maghala katika mji mkuu wa jimbo hilo Yola. Mamia ya watu walinaswa kwenye video wakivunja maghala, wakibeba magunia ya nafaka, katoni za pasta na vitu vingine vya nyumbani. Kwa amri ya gavana Ahmadu Umaru, maafisa wa usalama wametumwa kutekeleza amri ya kutotoka nje. Mwezi uliopita, Nigeria ilimaliza utaratibu wa kutoa ruzuku ya mafuta na kusababisha kupanda kwa bei ya vyakula na petroli. Uchumi pia umedhoofishwa na mdororo wa uchumi na kuzorota kwa janga la corona. Beijing. China imekosoa vikali uamuzi wa Rais wa Marekani Joe Biden wa tarehe 28 Julai kuipatia Taiwan msaada wa kijeshi wenye thamani ya dola milioni 345, kifurushi cha kwanza kama hicho chini ya mamlaka ya kutoa msaada wa mapato ya Rais wa Marekani DPA. DPA iliyoidhinishwa na bunge la Congress mwaka jana inaruhusu Marekani kuhamisha silaha na rasilimali nyingine kutoka kwa rasilimali zake za ulinzi. Chen Binhua, msemaji wa ofisi ya masuala ya Taiwan ya serikali ya China, alieleza upinzani thabiti wa Beijing tarehe 29 Julai na kusema uuzaji wa silaha hautabadilisha nia yake ya kusuluhisha suala la Taiwan na kukamilisha muungano wa kitaifa au uwezo wake katika kulinda mamlaka ya kitaifa na hadhi ya eneo lake, shirika rasmi la habari la Xinhua liliripoti. Chen pia alishutumu chama tawala cha Taiwan cha Democratic Progressive Party DPP kwa kutumia Marekani kutafuta uhuru wa kisiwa hicho na kuzidisha hatari ya vita katika mlango wa bahari wa Taiwan. Waziri Mkuu wa Taiwan Chen Chieh-chen na Wizara ya Ulinzi na Mambo ya Nje ya kisiwa hicho tarehe 29 Julai waliishukuru Washington, lakini walikuwa kimya kuhusu yaliyomo kwenye kifurushi hicho, shirika la habari la Taiwan linaloshirikiana na serikali CNA liliripoti. Wakati huo huo, bajeti ya baraza la mawaziri la Taiwan kwa mwaka 2024 inapendekeza ongezeko la asilimia 7.5 la matumizi ya ulinzi hadi karibuni dola za Kimarekani bilioni 14, ongezeko la asilimia 38 tangu Rais Tsai Ing-wen kuwa rais miaka 4 iliyopita, gazeti la ndani la Liberty Times liliripoti.